Mtazamaji wa The Golden Boot, ni siku nyingine tunakutana kwenye The Golden Boot ya Anwaary TV. Mimi ni Lusamo Hamisi Lusamo, niko na Leopard John. Tunaenda kuangalia kile kikubwa kilichofanywa na Young Africans hapo jana kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika huko Kabylie, huko nchini Algeria, ambako Young Africans walifanikiwa kuibuka na alama moja muhimu sana. Leopard, Young Africans kama ambavyo tulivyokuwa tunatarajia, nakumbuka tulizungumza hapa kwamba uwezekano wa Young Africans kupata alama moja au hata ushindi upo kulingana na status ambayo tayari Young Africans wameshajijengea.
Ndio. Mm. Upo. Ndio. Mm.
Kama tulivyokuwa tunafikiri, Young Africans wamefanikiwa kupata alama moja. Ni kitu gani hasa kilichowafanya Young Africans kuibuka na ile alama moja muhimu sana kwenye kundi B jana?
Kwanza nizungumze kwamba Young Africans jana alistahili kuweza kupata ushindi kwa namna ambavyo mechi ilivyokuwa inazidi kwenda. Siwadharau JS Kabylie namna ambavyo walivyokuwa wanacheza, lakini unaona nafasi ambazo Young Africans walizitengeneza zilikuwa zina uhakika kuweza kuwapa wao kuweza kuwin mechi. Tazama nafasi ambayo mara kadhaa wamekuwa wakipoteza viungo wa Young Africans, namna ambavyo walikuwa wanalifikia lango la timu la JS Kabylie, lakini pia namna ambavyo walikuwa wanafanya mashambulizi katika lango la timu pinzani. Unakuja kuangalia namna ambavyo mwalimu Pedro Goncalves aliingia kwenye ule plan, unaweza ukamsifia. Angalia namna ambavyo alianza na mfumo wake mama ambao mara zote amekuwa anaingia nao ambao ni 4-2-3-1, yaani anaanza na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji ambao walikuwepo Mudathir Yahya Abbas pamoja na Duke Abuya, and then kwenye washambuliaji watatu anakuwepo Pacome Peodoh Zouzoua, Celestin Ecua pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, and then kuna mtu mwingine kama vile Prince Dube ambaye anakwenda kukaa katika eneo la ushambuliaji. Angalia namna ambavyo timu ilikuwa ina balance wakati kipindi cha kwanza Young Africans wakiwa wanacheza kuanzia maeneo yote, eneo la kiungo Young Africans walikuwa wamekwisha kulikamata kwa sehemu na mchezo walikuwa wamekwisha kukamata kwa sehemu moja ama nyingine. Anakuja kufanya mabadiliko ambayo anamtoa Mudathir Yahya Abbas, anamuingiza Mohamed Doumbia. Timu ilibadilika kwenye aina ya uchezaji, hata pia kwenye mfumo ilibadilika na kuingia kwenye mfumo wa 4-1-4-1, yaani Duke Oga Abuya ndiye ambaye alibakia kwenye kiungo cha ulinzi akiwa na linda lile safu ya ulinzi kama kiungo wa chini, and then kukawa na washambuliaji wanne kwenye eneo hilo, namzungumzia Pacome Peodoh Zouzoua, mtu kama vile Mohamed Doumbia alikuwepo hapo, lakini pia Max Nzengeli the same kwa mtu kama vile Celestin Ecua, and then juu yuko mtu kama vile Prince Dube tena, lakini pia baadaye aliweza tena kubadilisha mbinu na kurejea kwenye mfumo wake ambao alianza nao mchezo, yaani 4-3-3, I mean 4-2-3-1, mara baada ya kumtoa mtu kama vile na mara baada ya kuingia kwa Azizi Andabwile, unakuja kuangalia mwalimu alirejea kwenye ile falsafa yake ambayo alianza nayo kwenye ule mchezo. Of course mwalimu Pedro amedhihirisha kwamba yeye ni mwalimu bora dhidi ya timu bora katika uwanja mgumu wa Hussein 8 Stadium. Mwalimu wa JS Kabylie kwa sehemu moja ama nyingine, falsafa yake ilikuwa ni falsafa nzuri na mfumo wake ulikuwa ni mzuri. Alikuwa anaifahamu Yanga kwamba ni timu ambayo kwenye kuposesi mpira wako vizuri. Yeye mara nyingi alikuwa anahitaji kwamba timu yake ipige pasi nyingi huku inatembea, yaani ile falsafa ambayo walikuwepo nao Yanga wakati wako na mwalimu yule Sead Ramovic raia wa Ujerumani ndio ambayo alikuwepo nayo jana. Mwalimu wa JS Kabylie Joseph Zinnbauer alikuwa bora kwenye eneo hilo. Timu ilikuwa inafanya transitions kwa haraka zaidi kuanzia eneo la nyuma mpaka kufika eneo la juu, mara baada ya Yanga kuwa katika eneo hilo la umiliki wa mpira wako bora. Lakini yote kwa yote unakuja kuangalia teamwork imefanya kazi kwa sehemu moja ama nyingine. Wachezaji wa Young Africans walikuwa bora katika maeneo kadhaa. Unaona eneo la ulinzi la Young Africans lilikuwa lina watu bora kweli kweli. Ibrahim Abdurrahman Bacca ameendelea kuwa bora kwenye eneo la ulinzi, the same kwa Dickson Job, Ezra Mwenda, Mohamed Hussein, hata mara baada ya kutoka kuingia Shadrack Boka, wote walikuwa bora kwenye kuzuia, walikuwa wanafahamu kwamba wapo kwenye ardhi ya ugenini na hata hiyo alama moja kuipata inamata, hasa katika hizi mechi za home and away. Lakini pia Djigui Diarra ameendelea kuwa bora katika eneo lake la goalkeeping. Amekuwa akitoa somo kwa magolikipa wote barani Afrika ambao wamekuwa wanacheza namna ambavyo pengine amekuwa akicheza.
Tazama namna ambavyo Young Africans ilikuwa salama kwenye lango lake katika mchezo wa jana. Amefanya saves ambazo unasema of course golikipa mkubwa huwa anafanya mara zote. Mfano kipindi cha kwanza ile ambayo aliipiga Babacar Sall, kiungo wa zamani wa klabu ya Simba, unaweza ukamsifia Djigui Diarra, amefanya kazi yake nzuri. At the same dakika za mwisho namna ambavyo alikuwa na saves, unaweza ukasema kwamba man of the match kwenye mchezo wa jana anaweza akawa ni Djigui Diarra, namna ambavyo ameiokoa timu yake kwa sehemu moja ama nyingine. Kwa hiyo mechi of course ilikuwa ni mechi ngumu ambayo Young Africans wanastahili pongezi kwa hichi ambacho wamekifanya. Si rahisi kwa timu kutoka kusini mwa jangwa la Sahara kwenda kuchukua alama walau moja kwenye timu ambayo ipo katika ukanda wa kaskazini mwa bara la Afrika. Nazungumzia huko nchini Algeria ambapo Yanga jana walikuwepo, hasa kwenye uwanja mgumu kama wa Hussein Ait Ahmed ambapo Yanga jana walikuwa wanakipiga hapo. Pongezi kwa Young Africans, pongezi kwa benchi la ufundi namna ambavyo ameuelekea mchezo na Young Africans kupata alama moja muhimu na kufikisha alama 4 kwenye kundi.
Kama uliutazama ule mchezo vizuri, kuna wakati Israel Patrick Mwenda alifanya kosa ambalo ulipigwa mpira wa juu ambao kwa unakatiza mbele ya lango la Young Africans. Alichokifanya kwa akili ya kawaida kabisa alifanya kitu sahihi, lakini Djigui Diarra alienda kumuonya na kumwambia usirudie kufanya hichi kitu. Ni kitu gani cha tofauti pale ambacho Djigui Diarra alikiona kwenye lile tukio ambacho kwa jicho la kawaida kabisa hatukukiona?
Of course Djigui Diarra ni professional player barani Afrika kwa sasa hivi. Yani ukizungumzia magolikipa bora barani Afrika kwa wakati huu hasa ambao wanacheza kwenye ligi za ndani, hutoacha kumtaja Djigui Diarra kama miongoni mwa magolikipa bora. Kwa kile ambacho amekifanya Israel Patrick Mwenda ni kama vile kumpa ile kwamba siku nyingine usifanye hivi, hata ili kosa ambalo umefanya leo usirejelee tena. Tumekuwa salama, lakini ni kosa ambalo umelifanya. Lazima uhakikishe kwanza nyuma yako kuna nani ambaye pengine ule mpira angeuacha. Kama yule mchezaji wa JS Kabylie angekuwa kwenye eneo zuri ama karibia na ule mpira ambao Israel Patrick Mwenda alinama na kuacha kupita, pengine Young Africans wangeweza kuadhibiwa kwa bao ambalo ni makosa ambayo mchezaji mmoja ameyafanya pasipo kuhakiki kile ambacho anakifanya, kwamba nyuma yangu kuna mchezaji wa timu pinzani, ama nikiwachia huu mpira upite utakwenda kwa goal kick. Kwa hiyo Djigui Diarra ameendelea kuwa goalkeeper tu, sio ambaye anasaidia timu, lakini hata kushare experience ambayo yuko nayo kwenye kazi yake ya goalkeeper, lakini pia kwenye soka kwa hawa wachezaji wengine ambao wamekuwa kwa sehemu moja ama nyingine wanachangia mchango mkubwa kwenye timu ya Young Africans.
Wakati anajiunga na Young Africans, watu wengi na mimi nikiwa ni miongoni mwa hao watu wengi, nilikuwa naamini anaenda kuwa squad player. Na mzungumza Duke Oga Abuya. Nilikuwa najua ni mchezaji ambaye hana nafasi ndani ya kikosi cha Young Africans, na by that time alikuwa anapewa nafasi kubwa na mimi nilimpa nafasi kubwa, alikuwa ni Clatous Chota Chama. Leo tunazungumza Chama hayupo kwenye kikosi cha Young Africans, lakini Duke Oga Abuya si tu yupo, ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Young Africans. Nafasi ya Balla Conte kwenye kikosi cha Young Africans kwa kulinganisha na performance aliyoonyesha jana Duke Oga Abuya, wewe unaiona wapi nafasi ya Conte?
Of course ni wazi kwamba kwa wakati huu Duke Oga Abuya ndiye amebakia kuwa muhimili wa Young Africans katika eneo la ulinzi. Yaani kwenye kiungo cha Young Africans Duke Abuya amekuwa ndio ile strength moja kwa moja. Tazama namna ambavyo amekuwa anaipa team balance katika kushambulia, lakini pia kwenye kukaba timu imekuwa inapata wakati mzuri, na ndio maana unakuja kuangalia mwalimu amekuwa akifanya subs, lakini Duke Abuya amebakia kwenye mstari. Jaribu kutizama viungo ambao wapo kwenye kikosi cha Young Africans. Duke Abuya ana sifa za peke yake, aina ya mchezaji wake ambao anacheza, aina ya energy ambayo yuko nayo kwenye kikosi. Unakuja kuangalia Musa Balla Conte, yeye ni defensive midfielder per se kama alivyo Azizi Andabwile, lakini sometimes unakuja kuona anakuja kupata nafasi ya Andabwile and then Musa Balla Conte bado anakuwa hapati nafasi. Kinachomwangusha Musa Balla Conte of course ni namna ambavyo amekuwa mzito kwenye kufanya decisions. Yaani Balla Conte amekuwa ni mgumu kwenye kufanya maamuzi na kutoa timu nyuma kuweza kuipandisha juu, lakini kwa Duke Oga Abuya umeona amekuwa anafanya hiyo kazi, hata kama timu ikiwa ipo chini anajaribu kuitoa timu nyuma na kuipeleka Na timu pia inakuwa ina balance, hasa akiwa na kiungo mwingine wa juu ambaye anaweza akafanya majukumu yake kwa ufasaha, ambaye muda mwingi amekuwa akifanya pacha yake na Mudathir Yahya Abbas, ambaye kazi yake kubwa yeye imekuwa ni kutibua mipango, and then Duke Abuya yeye anakuja kuwa kama vile mvunja kuni kwenye timu. Kwa hiyo mara baada ya kuondoka kwa Khalid Aucho kwenye kikosi, mashabiki wa Young Africans ni kama vile walikuwa wanajutia, lakini unakuja kuona Duke Abuya amekuwa ana play part kubwa kuweza kuhakikisha kwamba safu ya ulinzi ya timu ya Young Africans na safu ya kiungo cha Young Africans kinakuwa bora, sio tu kwenye kuzuia, hata pia kwenye kucreate nafasi. Duke Abuya amekuwa na contribute, na hii ndio maana halisi ya box to box midfielder ambaye anastahili kufanya kazi kubwa zaidi ya mbili kwenye kikosi. Young Africans wana mtu kwelikweli ambaye ni raia wa Kenya ambaye amekuwa bora kwenye sehemu moja ama nyingine. Young Africans inabidi wawe wanajaribu kutengeneza ile combinations za watu wengine, lakini Duke Abuya amebakia pale pale kwenye eneo la namba 6 akiwa anafanya muhimili wa Young Africans kuweza kusimama.
Hebu jaribu kunishawishi kidogo. Mimi ni miongoni mwa watu ambao sijaona kazi ya Mamadou Doumbia kwenye kikosi cha Young Africans. Hebu jaribu kunishawishi based on yesterday performance, ile performance ya jana. Yaani ni namna gani Mamadou Doumbia anaendelea kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, ubora wake uko eneo gani?
Of course Mohamed Doumbia ubora wake upo kwenye mara nyingi amekuwa anatumika kama vile ufunguo na amekuwa ni kama vile connector kati ya kiungo cha ulinzi na kiungo cha ushambuliaji. Mohamed Doumbia kazi yake kubwa ni kuzunguka kwenye ile semi cycle ya timu pinzani mara nyingi akiwa anafanya kazi yake kama namba 10 ambayo amekuwa wanafanya. Doumbia kazi yake kubwa kwenye kikosi akiwa ameanza yeye, muda mwingi utakuwa unaona kazi kubwa ambayo anaifanya ni kufanya connections kati ya kiungo cha ulinzi na kiungo cha ushambuliaji. Yaani yeye ndo amekuwa kama vile supplier kwenye mchezo wakati unaendelea. Wakati unaona Doumbia akiwa yupo kiwanjani, Pacome utamwona muda mwingi akiwa anaingia ndani kuongeza nambari ya viungo wa ushambuliaji. Lakini kama jana umeangalia vyema, mara baada ya kuwa ameingia Mohamed Doumbia, viungo akina Pacome Peodoh Zouzoua na Celestin Ecua walikuwa wanamwachia ile eneo la midfield ya kiungo cha juu kuweza kutawala yeye, and then wao wanakuwa wanasogea mbele huku akiwa wanafungua zile ranks na kuweza kuwafungua timu iweze kutoka ili mradi Doumbia aweze kutawala kwenye ile eneo. Kwa hiyo Doumbia kwa sehemu moja ama nyingine hutumika kama vile ufunguo. Nitakurejesha kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, Ngao ya Jamii, Simba na Young Africans. Yanga walikuwa wanapata tabu kweli kweli kuifungua defense line ya timu ya Simba ambayo ilikuwa inaongozwa na Rushine De Reuck. Walikuwa bora kuanzia kwenye kiungo chao cha ulinzi, walikuwa wanafanya kazi kweli kweli, lakini mara baada ya kuingia kwa Mohamed Doumbia alikuwa kama vile glisi pale, aliweza kuwalainisha wote na kuweza kuwafungua. Yaani aina yake ya uchezaji inaweza ikawa inatofautiana kidogo na Stefan Aziz ambavyo alikuwa anacheza. Yaani muda mwingi yeye hupenda kuwa na mpira and then anakuwa anapiga zile kila pass ambazo pasi zinapigwa nyuma ya migongo ya mabeki and then zinawawia ugumu kuweza kugeuka. Kwa hiyo Mohamed Doumbia mara nyingi kocha amekuwa anamtumia kama vile plan B, akitaji kwamba aende kufungua defense ya timu pinzani mara baada ya kuingia kwa Mudathir Yahya Abbas, ambaye huyu kazi yake kubwa yeye anakuwa ni kama vile kutibua mipango, lakini pia akiwa anasubiri zile rebounds ambazo zinarejeshwa kwenye eneo la semi cycle, ndio kazi yake kubwa. Lakini Doumbia amekuwa kama vile ufunguo kwenye mechi mbalimbali ambazo Young Africans amekuwa akicheza.
Kwa hiyo tukubaliane, tusikae siku moja tukataraji kumuona Mamadou Doumbia kwenye chati ya wafungaji wala chati ya watu wenye contribution nyingi kwenye assist.
Of course kwenye assist inaonekana kuhukumu, mtazama namna ambavyo kwenye ligi kuu amekuwa anafanya. Mohamed Doumbia sio kama assist, though amecheza mechi 7 pasipo ku assist, lakini ni mchezaji ambaye amekuwa anatengeneza nafasi, lakini tunafahamu kwamba washambuliaji wa Yanga hivi karibuni walikuwa wanapitia wakati mgumu kuweza kufunga. Alikuwa ana create chances nyingi sana, lakini Prince Dube, Ande Boyeli walikuwa wanamwangusha. Ni mchezaji ambaye kwenye ku create nafasi yuko vizuri kweli kweli. Amekuwa akipiga pasi ambazo ni perfect, pasi ambazo zinawafikia washambuliaji kwa wakati sahihi, na amekuwa na uharaka wa kufanya matendo. Ni mchezaji ambaye mpira ukiwa mguuni kwake, akili yake inamtuma kwamba afanye maamuzi ambayo sahihi, ndio huo ubora na ndio namba 10 ambavyo anatakiwa kuwa. Mtazame mtu kama vile Feisal Salum Abdallah Fei Toto akiwa na Azam FC, aina ya namba 10 ambayo anaicheza.
Yaani namba 10 hauwezi kuwa namba 10 and then ukawa unakaa na mpira mguuni dakika moja au dakika mbili. Namba 10 muda mwingi kuwa na mpira, jaribu kukaa na mpira angalau sekunde 20 au sekunde 15 and then mpira huo umekwisha utoa. Ndio Mohamed Doumbia ambavyo alivyo, na hii imekuwa ni silaha yake kubwa sana katika eneo lake la namba 10, kwamba amekuwa akipata mpira anakuwa ameshaangalia kwenye nani ampe pasi kwa wakati sahihi na anakuwa ni advantage kwenye timu. Kwa hiyo Mohamed Doumbia kwenye eneo la create nafasi hapo mtarajie makubwa kutoka kwake, lakini kwenye kufunga mchezaji ambaye amekuwa sio muumini wa kufunga mara kadhaa kutokana na eneo ambalo amekuwa anacheza. Muda mwingi anaenjoy kuwa nyuma ama nje ya box akiwa anafanya kazi yake ya namba 10 kwa usahihi zaidi kuliko kuwa kwenye semi cycle, I mean kwenye edge ya box ya timu pinzani au kuwa kwenye box kabisa ndani akiwa anatarajia kufunga. Yeye kuassist anaenjoy zaidi kuliko kufunga.
Celestine Ecua ni mchezaji ambaye kwa taarifa tulizokuwa nazo na ambazo binafsi nilizipata kutokea huko kwa Ivory Coast, ni mchezaji ambaye alimaliza kama second top scorer kwenye ligi ya Ivory Coast, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa anahitajika Simba, ni mchezaji ambaye alihitajika Yanga na Young Africans wakafanikiwa kumchukua. Mpaka Simba na Yanga zinashindana, maana yake huyu ni mchezaji mzuri.
Yeah, of course.
Inawezekana sio uzuri huo ambao wengi tulikuwa nao kwenye fikra, lakini wale waliomfanyia scouting waliona ni mchezaji ambaye anaweza kafaa Simba, waliona ni mchezaji ambaye anaweza akafaa Yanga. Anavyozungumzwa au alivyokuwa akizungumzwa kabla hajaja Tanzania, ndiye huyu Celestine Ecua tunayemwona leo.
Of course kwa Celestine Ecua ambacho watu wengi bado hawamuelewi ni falsafa za walimu ambazo wamepita Young Africans. Tunafahamu walimu ambao wamepita Young Africans, akiwemo Romain Folz, falsafa yake ya kiuchezaji muda mwingi alikuwa anapenda kutumia midfielder zaidi kuliko wale mawinga ambao kiasilia, na tunafahamu Celestine Ecua yeye ni winga kiasilia, yani yeye kuwa wide na kukimbia ndio silaha yake kubwa, na dribbling kwake ndio mtaji wake kweli kweli. Angalia mara baada ya ujio wa Mwalimu Pedro Goncalves amekuwa anaingia kikosini hasa kwenye hizi mechi mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika. Sio kama mwalimu anamweka Celestine Ecua pasipo kuangalia mchango wake kwenye kikosi. Celestine Ecua ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi akiwa kiwanjani. Though watu wengi wamekuwa wanamhukumu kwenye kuscore kwamba amekuwa hana ile end product nzuri, amekuwa anafanya maamuzi ambayo sio sahihi na kuigharimu timu kwa sehemu moja ama nyingine. Celestine Ecua ni mchezaji ambaye timu ikiwa ina mpira anaofa kitu. Tazama namna ambavyo timu ikiwa inafanya transition, yeye naye pia anaongeza namba. Mchezaji ambaye ana spidi kwenye kikosi, mchezaji ambaye kwenye dribbling yuko vizuri, mchezaji ambaye anajua kucut in, anajua namna gani ya kuweza kuscore, lakini pia namna gani ambavyo anaweza kuongeza numerical advantage wakati timu ikiwa ina mpira. Tazama namna ambavyo Celestine Ecua wakati ambao timu inahitaji kuongoza namba kwenye viungo, anakuwa naye pia anaingia na kuweza kucheza kama vile midfielder ambaye anatokea pembeni na timu inakuwa ina namba nyingi ya viungo kwenye mchezo. Arejea mchezo wa AS FAR ambao Young Africans walikuwa nyumbani. Celestine Ecua alikuwa anaongeza namba ya viungo pamoja na Maxi Mpia Nzengeli kwenye eneo la kiungo ya Young Africans na kufanya timu kuweza kupata balance. Hiyo ndo advantage ambayo amekuwa nayo Celestine Ecua. Lakini pia Ecua amekuwa ana energy ambayo timu anaioffer kwa sehemu moja ama nyingine. Upande ambao anacheza Celestine Ecua ndio upande ambao yupo Israel Patrick Mwenda. Tazama tenki ambalo amekuwa nalo wakati wa kushambulia, timu inapanda, yuko juu. Wakati timu pia ikiwa haina mpira, Celestine Ecua amekuwa anakuja kumsaidia Israel Patrick Mwenda kwenye kuzuia. Hiyo ni advantage ambayo yuko nayo Celestine Ecua, na mwalimu Pedro Goncalves amekuwa anamwamini. Watu wengi wamekuwa wanazungumza kwamba why asiingie na Edmund John. Edmund John ni mchezaji mzuri ambaye sometimes unakuja kuangalia kwenye defending, faida zake kwenye kuzuia zimekuwa hazionekani mara nyingi. Ni mchezaji ambaye yeye timu ikiwa inashambulia anaenjoy zaidi kuweza kushambulia kuliko timu ikiwa haina mpira and then aweze kuathiri kuweza kukaba, unakuta ni advantage inakosekana na kuweza kumchosha Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine Celestine Ecua ni mchezaji ambaye tunategemea makubwa kutoka kwake, lakini bado ni mapema mno. Unaweza kusema kwamba bado ni mchezaji ambaye taratibu anaingia kuweza kuadapt mazingira ya mpira wa Tanzania, lakini pia falsafa ya mwalimu Pedro Goncalves ambaye lazima aingie kwenye mfumo na namna ambavyo mwalimu anamuelekeza au mwalimu anataka yeye acheze, abadilike aina yake ya uchezaji and then aingie kwenye mfumo mwalimu Pedro Goncalves.
Kuna nafasi moja ambayo alipoteza hapo jana, to me ile ilikuwa ni zaidi ya 75% kwa nafasi ya kwenda kupata bao, lakini from nowhere, kwa mshangao wa wengi, akapoteza kulingana na namna alivyoamua kupiga.
Kupiga.
Hili nalo linahitaji kuwa na mwalimu muda mrefu au linahitaji kuingia kwenye mfumo wa mwalimu na kumuelewa mwalimu anahitaji kitu gani kuconvert ile nafasi kuwa bao?
Yeah, of course, kwenye ile nafasi ambayo Celestine Ecua aliweza kumpa goalkeeper, ilikuwa ni eneo ambalo utulivu zaidi ndio ambao ulihitajika, lakini Celestine Ecua alikosa utulivu kwenye lile eneo. Kwa hiyo ndio maana nimesema awali kwamba ni mchezaji mzuri ambaye ana kila kitu, lakini kwenye end product amekuwa ana hasa kuweza kuwa bora. Kwa hiyo mchezaji ambaye mimi naamini kama akipatiwa muda na wachezaji wakiwa wana imani naye, kama vile ambavyo mashabiki wa Young Africans wana imani na Prince Dube, na amekuwa akitoa mchango mara kadhaa kwenye timu, hata pia kwa washawasha wenyewe wanamuita Celestine Ecua. Kuna muda itafika watakuwa wanamuimba na kumzungumza sana kwa kile ambacho amekuwa anakionyesha, japokuwa watu wengi wao wanawahukumu wachezaji kwenye kuscore pasipo kuangalia vitu vingine ambavyo anavifanya uwanjani, hasa hawa wachezaji ambao wapo katika eneo la kushambulia.
Twende kwa Prince Dube na tumalizane kabisa na mchezo wa Young Africans hapo jana. Prince Dube wengi wanamtegemea kwenye scoring, lakini kwenye scoring board amekuwa akitokea mara chache sana. Ukimtazama the way anavyocheza, amekuwa na impact sana kwenye mchezo. Tumvumilie Dube na tumuondolee mzigo wa kufunga, tumuhesabu kama mshambuliaji ambaye anaisaidia timu kupata matokeo, au tuendelee kushikilia kwamba Prince Dube lazima afunge ili tuendelee kumpa heshima anayostahili?
Of course, washambuliaji wote hasa namba 9 huwa wanahukumiwa kwa kufunga. Yaani namba 9 kama akiwa hafungi lazima utazungumza vibaya kwenye vijiwe vya kahawa na sehemu yoyote ambapo unapita. Prince Dube amekuwa ana struggle kwenye eneo hilo la kufunga, though alifunga kwenye mchezo uliopita akiwa nyumbani dhidi ya AS FAR Rabat, lakini bado kwenye mchezo wa jana namna ambavyo alikuwa anacheza sikuona kama alipiga hata attempt yoyote kwenye timu ya AS FAR, ya JS Kabylie. Alikuwa ni mchezaji ambaye muda mwingi alikuwa anapambana na mabeki kwa sababu walinzi wa AS FAR wakiongozwa na Zinedine Beraid walikuwa wanafahamu hatari wake, hasa akiwa na mpira and then mkiamua mkimbizane naye. Ndio maana muda mwingi walikuwa wanamfanyia zone marking pamoja na one to man marking. Walikuwa wanafahamu ubora wake kwamba ni mshambuliaji ambaye kwenye mikimbio yuko vizuri na ni mchezaji ambaye anajua kufunga kwa sehemu moja ama nyingine. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba walinzi wa JS Kabylie jana waweza kumkabili Prince Dube kwa sehemu moja ama nyingine, kama ambavyo walinzi wa Young Africans waliweza kumudu Hussein Mayos ambaye naye pia ni mshambuliaji hatari kweli kweli kwenye lango la timu pinzani. Lakini yote kwa yote hakuna mchezaji ambaye kila mchezo atakuwa anafunga, atakuwa anafunga, atakuwa anafunga. Kuna muda pia walinzi watakuwa wanafanya kazi zao kwa usahihi, lakini Prince Dube anabakia kuwa mshambuliaji bora na hatari katika bara la Afrika.
Prince Dube anabakia kuwa mchezaji bora na hatari kwenye bara la Afrika, lakini kuna kitu kimoja ambacho tunapaswa kukizingatia wadau wote wa mpira nchini Tanzania. Tumvumilie Prince Dube. Kufunga inawezekana ni kama Gabriel Jesus, inawezekana sio hobi yake, yeye anaenjoy tu kucheza mpira. Prince Dube ana impact kwa kiwango kikubwa sana mchezo. Hata kwenye mchezo wa jana alionekana kuwa ni msumbufu na kuwanyima comfortability mabeki wa JS Kabylie. So hebu tuangalie engo nyingine ya kumhukumu Prince Dube. Kufunga is not an option, ikitokea atafunga, lakini anachokicontribute kwenye team kinatosha. Mimi ni Usama Hamisi Usama, hii ni The Golden Boot. Till next time, nilikuwa na Leopard John.